Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limesema hakuna miundombinu ya reli Moshi huko mkoani Kilimanjaro jijini Arusha iliyohujumiwa kama ilivyoripotiwa awali na mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabai. Fadhila Omar na taarifa zaidi akitokea Moshi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Salmu Hamduni amesema uchunguzi wa awali uliofanywa na jeshi hilo kuhusiana na tuhuma za wafanyabiashara na wamiliki wa magari kuhujumu miundombinu ya reli katika wilaya ya Hai hazikuwa za ukweli kwa kuwa hakuna miundombinu iliyoharibiwa.
Taarifa za uwepo wa tetesi au tishio la kuhujumu miundombinu ya reli ni taarifa nyeti. Sisi kama jeshi la polisi hatuwezi kuzipuuza kwa namna yoyote ile. Tunaendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na taarifa hizo, ingawa uchunguzi wa awali ambao umefanyika mpaka sasa umebaini kuwa hakuna miundombinu ya reli iliyoharibiwa au kuhujumiwa.
Hata hivyo, Kamanda Hamduni ameomba wananchi wenye taarifa zozote kuhusiana na uharibifu wa miundombinu ya reli na madaraja kutoa taarifa za siri kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili hatua dhidi ya wahusika zichukuliwe. Kwa upande wake, mhandisi wa ujenzi wa shirika la reli Tanzania Mary Masawe amesema ukarabati wa reli kutoka Moshi Arusha unaendelea vizuri.
Plani zetu za baadaye ni kwamba treni inatakiwa iwe inaenda mpaka Arusha. Kwa hiyo tuko tunaendelea kutengeneza, kurudisha njia iliyokuwa kidogo imesitishwa, tunaiweka vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Moshi Kipi Warioba ambaye ametembelea shirika la reli amewataka wananchi kutunza miundombinu ya reli na kutoa taarifa ambazo zinahusiana na hujuma ili hatua dhidi ya wahusika zichukuliwe.
Ukarabati nimeridhishwa na spidi ya kazi inayofanyika na nashukuru sana kwamba wananchi wa wilaya ya Moshi kwa sehemu kubwa kumekuwa na kuheshimu mipaka ya eneo.
Nikiripoti kutoka viwanja vya reli mjini Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.